Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV? Leo tuko kipande cha Swahili Flix, lakini kikubwa zaidi ni Panguso. Hii tamthilia ambayo imekuwa ikipendwa sana, tumeona kwenye media mbalimbali imekuwa ikionyeshwa, lakini pia ni tamthilia ambayo ina mastaa, lakini pia producer ni Jimmy Mafufu. Huyu ni msanii lakini pia ni producer wa muda mrefu sana na vitu vingi sana, na kupitia Panguso naona umefanya vitu vikubwa sana. Hongera sana brother.
Asante.
Hongera, ni dili juu ya dili naona.
Ya, Mungu ni mwema.
Baada ya kumalizana kule sasa hivi ni huku.
Ya.
Nataka nirudi kwenye Panguso, kutengeneza kitu kama hichi, ulikuwa unazungumzia budget ya milioni 160. Wengi ukiwaambia hivyo wanakuwa kama hawaelewelewi. Milioni 160 kweli unaweza ukatoka iwekeza kwenye filamu?
Sasa hii milioni 160 kwanza nayoisema ni gharama ambayo mimi nimelipa waigizaji. Lakini kuna milioni 100 ambayo nimefanya production, yani watu kuishi kwenye kambi, kula na kulipa wapiga picha na wahariri. Kwa hiyo hii Panguso unavyoiona nimespendi milioni 260 mpaka hapo.
260.
Na bahati nzuri unajua mimi niko real, mimi ni niga, mimi sio watu fake fake. Huu ni mradi ambao nimeajiri zaidi ya watu 220 ambao tangu mwezi wa 4 mpaka wa 12 nilikuwa nahakikisha mimi wamekula asubuhi, mchana, jioni, wamesafiri, wamekwenda kwenye location, wamekwenda na nini. Kuna baadhi ya nyumba kwenye Panguso kushuti kwa siku moja unalipa $100. Nafikiria tumeanza kushuti tangu mwezi wa 4. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetumia hela nyingi sana.
Zaidi ya milioni 200 na ngapi?
260.
260.
Yeah.
Okay. Ukiangalia wasanii wengi wanasema tasnia hailipi. Hii uliuza kwa shilingi ngapi kwa mara ya kwanza kabisa yani?
Si vizuri sana kusema bei, lakini mimi nina miaka 21 nafanya hii kazi. Kwa mara ya kwanza tangu tuanze kuingia kwenye biashara hii, nafikiri wakati huu tasnia inalipa zaidi kuliko wakati wowote. Yaani hakuna wakati ambapo, kwa sababu huko kote utasema labda nilikuwa sipati hela. Mimi nilikuwa na mkataba na Steps, kwa hiyo nimefanya kazi Steps nikiwa na mkataba na nikiwa kwenye top 5 ya watu wanaofanya vizuri na Steps. Kwa hiyo kule pia nilikuwa nalipwa tangu tupate uhuru. Wakati huu ndio tasnia ya filamu inalipa zaidi.
Na dili kubwa kuliko yote ambayo umewahi kuipiga ni lipi? Tusiseme ni filamu gani, lakini dili kubwa kuliko.
Dili kubwa nilifanya na Azam. Tangu kuzaliwa dili kubwa nilifanya na Azam ambayo nafikiri ilikuwa na contract inayokaribia milioni 400.
Milioni 400.
Yeah.
Na hii hela inatoka.
Yeah, inatoka. Yani kama mimi siwezi kuwalaumu watu niliofanya nao dili kama Azam. Kile ambacho nilistahili walinipa, ambacho tulikubaliana. Kwa hiyo siwezi kuwasema vibaya wala siwezi kusema nini. Waliniahidi tukasaini mbele ya wanasheria na nini na walinilipa kila kitu. Siwadai hata shilingi 10. Kwa hiyo nimefanya kazi na watu wengi, lakini nafikiri wale pia wamenyooka sana. Hawa Swahili Flix ndio naanza nao sasa. Kwa nao nitawapima. Lakini Azam wamenyoka.
Wasanii wengi wanasema kwamba huku hakuna pesa sasa hivi. Na tumeona wengi wanadanadana, show off nyingi. Sasa mnatuchanganya kidogo wa Tanzania.
Sasa hao ni wasanii wa muziki au wa filamu?
Wa filamu wapo tunaona.
Mimi nafikiri hao hawafanyi hizi kazi. Sisi tunafanya hizi kazi, tuko field. Ndio kama hivi unaona leo tuna launch mzigo mkubwa kama huu. Kwa hiyo tunatakiwa kuendelea kupata hela nyingi zaidi. Lakini namna tunavyopata sasa hivi, Mungu atatulaani kama tunasema hatupati. Tunapata. Yaani kuliko wakati uliokuwepo. Unajua sasa, oh, wakati wa Kanumba hela nani alikuwa anapata? Watu walikuwa wanapata hela, unaweza kununua tu kagari na nini. Lakini leo ukiona mijengo ambayo waigizaji wanajenga, Wengi tuangalia Kitale, angalia nani, hata mimi nina bangalo la kufa mtu, yani sio kibanda.
Unajenga.
Ni kwa sababu ya hii tasnia, niko Madale mimi.
Wapi, wapi? Kwa Diamond wewe.
Kule kwa kina Diamond, tena barabarani kabisa, sio sehemu za kinyonge. Kwa hiyo hata mimi nina bangalo, sio kibanda, nimekwambia nina bangalo. Ni kwa sababu ya filamu. Mimi sijawahi kupata hela nje ya filamu. Ndio maana unioni mimi kusifu sifu wanasiasa, kujipendekeza pendekeza, sio vitu vyangu, kwa sababu mimi siamini kwenye vihela vya kupewa pewa. Mimi nina kitu Mungu alinipa, nataka nikitumie hicho kupata hela. Unajua ukiwa unatengeneza kutaka hela za bure bure, kinachotokea ni kwamba wewe utakuwa ni mfitini, kwa sababu wakati mwingine utatamani umfurahishe anayekupa hela. Sasa ukikosa namna ya kumfurahisha, utawasema tu hata Bongo5 kwamba wale jamaa bwana wanauza unga, usione chomba chao kiko hivi, ili mradi wewe upate kitu. Sasa mimi niliyaepuka sana hayo maisha, kwa sababu nikwambie mimi kwenye maisha yangu na familia yangu, mimi nimetoka kwenye familia nzuri, unajua mimi sijatoka familia za kimaskini. Ila mimi ndio ambaye nilikuwa sina hela, kwa sababu Mimi sitegemei familia. Lakini mimi familia yangu nina uwezo wa kukaa kwenye nyumba ya bure maisha yangu yote na nikala na kunywa na watoto wangu wakasomeshwa kutoka nyumbani kwetu. Lakini mimi sio vitu vyangu. Naamini sana kwenye kujishughulisha. Naamini sana kwenye hilo eneo. Kwa hiyo niseme tu, wanaokuambia tasnia ya filamu hailipi hawafanyi kazi yao. Sisi tunaofanya tunapata hela nyingi tu.
Nyumba yako sasa hivi mshahamia bado?
Bado, lakini mwaka huu nitaimaliza na wewe nitakualika.
Na ni pesa ndefu sana imegharimu thamani.
Nitakualika. Kwangu mimi ni nyingi kwa sababu mi nyumba yangu thamani yake ni milioni 200.
Milioni 200.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana sana. Ni hatua kubwa sana kwa sababu unajua wanaonekanaga labda bla bla mjini na nyingi sana maneno maneno, lakini kumbe mnafanya vitu vikubwa.
Asante. Nashukuru sana.
So hawa ambao wanapiga sana maneno na huenda labda wanapotosha labda ukweli halisi kwamba huku kazi inalipa, lakini hawa wamuone kama wanaharibia.
Hawa mimi nafikiri wanajaribia wao kwa sababu wakati wao wanaongea sisi tunaendelea kufanya kazi. Unajua kwenye hii tasnia kuna watu waliingia sio kwa madhumuni ya kufanya kazi za sanaa. Ndio maana kwenye hii tasnia sisi tunaigiza na vyangudoa. Huwa natumia hili neno japo hawalipendi, tunaigiza na vyangudoa, tunaigiza na watu ambao yani huwezi kujua huyu ni mwanaume kweli. Ni watu ambao walikuwa wanatamani waje waonekane ili vitu vyao viende. Hawa watu huwa wana trendi sana kwa sababu yeye kuonyesha kalio ama kusema kitu ambacho kitaleta ukakasi kwenye jamii sio kitu kizito. Na Watanzania sijui nani aliyewaroga, kwa sababu wanapenda vitu vya kipumbavu kuliko mambo ya maana. Kwa hiyo hawa watu wapumbavu wanapoeleza upumbavu na vikitoka kwenye media zenu kama hivi, Watanzania wanapenda. Wewe unarusha ile sio kwa sababu unapenda, ni kwa sababu na wewe unaongeza viewers. Kwa hiyo hawa watu ni wa muda sana, huwa hawakai kwenye game. Mimi nimekaa miaka 21. Wako watu wamekuja wamehiti miaka 3 wameondoka. Lakini hata kusaini contract ninazo saini mimi hawajawahi. Lakini ukiona kwenye mtandao utajua hawa ndio waigizaji wanaishi. Lakini kumbe mtu anakaa chumba kimoja, choo cha kulenga, yani yupo yupo tu. Ila yeye akivaa tu suti ukimuona hivi na naye huyu yuko vizuri. Lakini kumbe si hayuko vizuri. Na haya maisha ya uongo ndio yamekimbiza wawekezaji wengi sana kwenye hii tasnia. Wako watu wengi sana wamekuja wameibiwa sana na hawa waigizaji, maproducer waigizaji, mijizi ni mingi mno kwenye hii tasnia. Hata huyu Swahili Flix ameyumbishwa sana na wasanii wenzetu. Lakini sio huyu, wako watu wengi walikuja wakina Papazi, yanaibuka majitu ambayo ni majizi. Yani mimi natamani nianze kupata hela kabla sijakuaminisha wewe mwekezaji kwamba hii ni biashara. Sasa mwekezaji anaikuta anatumia hela, anatumia hela, mwisho haoni faida. Na pengine hela ni wanakopa kwenye mabenki. Kwa baadaye anaondoka. Sasa uaminifu ni kitu ambacho sisi maproducer wa filamu wengi hatuna. Na sisi ndio tuliochelewesha kufika kwenye hatima hii. Tumewafukuza wawekezaji kwa sababu sisi sio waaminifu.
Kwa nini Shamsa Ford mara nyingi unapenda kuwa naye close sana na mara nyingi amekuwa ukimuita kama mtoto wako?
Unajua Shamsa ni mtu ambaye alianza kunipenda miaka mingi sana.
Kupenda haja yani.
Yaani kunipenda tu yani hivi kama rafiki yangu. Unajua Shamsa watu wengi, kuna mtu mmoja jana aliniambia mimi nimewahi kudate na Shamsa. Mimi Shamsa ni mtu ambaye hata nifufuke nikute wanawake wote wamekufa amebaki Shamsa tu. Alafu nisimkute nyumbani kwake. Nimkute Coco Beach pale amevaa kanga moja, alafu yuko ndembe ndembe, hajavaa hata kitafunio. Shamsa ni ndugu yangu wa damu. Mimi na Shamsa tunavyoishi, mimi nikiwa sina mboga nyumbani kwangu, simu kwa Shamsa nitaipiga. Shamsa akiwa hana chakula atanipigia. Shamsa ni mtu wangu mno. Mimi na Shamsa hata ukuta tumegombana, kwanza tupatanishi na mtu. Tukikutana mimi na Shamsa hata tukinuniana miezi 2, tukiangaliana usoni yanakuwa yameisha. Hamna mtu anamkumbusha mwenzie ulifanya hili, ulifanya hili. Kwa Shamsa ni mtu ambaye, na kuna watu wengi wamejaribu kunigombanisha na Shamsa.
Wasanii hao.
Wasanii wengi tu wanaenda kumwambia maneno Shamsa kuhusu mimi na wengine wananiambia mimi. Shamsa ukimwambia neno linalonihusu mimi, ujue tu anaweza asiniambie leo lakini kesho ataniambia. Hana kifua cha kuficha jambo langu. Shamsa akipata tatizo lolote, iwe kindoa iwe kimaisha, mtu wa kwanza ni mimi. Mimi nina uwezo wa kumteta mke wangu na Shamsa. Yaani tukamteta huyu naye. Yaani akizingua. Shamsa ana uwezo wa kumsema mume wake maneno yote na mimi. Tukamsema na mwisho hata tukapanga hivi, kwani tu asiachwe huyu? Ndivyo mimi na Shamsa tunavyoishi. Kwa Shamsa ni roho yangu. Ni roho yangu. Yaani mimi Shamsa nikigombana naye siishi vizuri. Kuna wakati niligombana na Shamsa, yani tumenuniana. Tusalimiane tusalimiane. Sawa. Mimi Najua Shamsa hawezi kwangu, hawezi. Kwa mimi kazi yangu ikawa napita pale Madira Pambe, napita kwa mguu, gari napaki kule, napita afu upande wake huu, naenda hata raundi tatu kwa siku. Najua huyu akiniona roho itamuuma. Kuna siku alitoka mwenyewe mle, dadi, ngambia nini? Niache mimi na wewe tumenuniana.